Bunge upande wa upinzani umelala, serikali nayo inazidi kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. Civil society hatujaona mkijitokeza waziwazi, isipokuwa pale ambapo unajua kuna political mileage ndio mnaweza kuonekana.
Yeah, connect.
Narudi upande wa pili, Bahaji, tuko na washirika wenza kama ilivyo desturi.
Kwenye ulimwengu wa vyombo vya habari, kazi ya vyombo ni ipi?
Naam.
Kupaza sauti.
Naam.
Wako hapa wananchi. Tuanze na dada kule upande wa pili.
Ehe. Kupanda gharama ya maisha, bei ya mafuta imekuathiri vipi wewe kama Mkenya wa kawaida na mwanafunzi vile vile wa chuo kikuu?
I am Genevieve Cheruto.
Ongeza sauti. Naam.
Of course, the hike in fuel prices will affect us in terms of transport as students.
Ongeza sauti. Naam.
And I have three questions to our guest today.
Naam.
Number one, is it by chance that the hike in fuel prices might be beneficial to us in future and maybe we don't know? Number two, is the government acting recklessly? And number three, is the government foregoing the laws that regulate taxes in Kenya?
Okay. Wow, swali zuri hilo. Fikiri umelikamata. Swali la pili, chukua mawili matatu.
Haya, wa pili.
Naam, kuna
Uliza kaka, alafu turudi.
Thank you so much.
naam.
I'm Samuel Marinda. So my concern today is, as Kenyans, we thought that tough times never last, but it seems these tough times are lasting because of the continuous, like, because today most Kenyans were bewildered, if not perturbed, by these increased prices.
Naam.
So this, you understand that the rise in oil prices will automatically lead to the rise of other production because other goods are produced are using these various amenities. So us as students, and I remember today Pras said in his word that this was in accordance with the Finance Act of 2023. Does it mean that this act now is of harm to many Kenyans, and it was passed by our various members of parliament? So will you please also seek to answer that question?
Question. Okay. Tuchukue swali moja alafu ndio nirudi.
Haya, kaka malizia.
Sijui Bwana Fula kama umeandika mawili matatu ndio tujue tunaanza.
Kwa majina naitwa Stanley Kelly.
Naam.
Na swali moja ningependa kuuliza hivi.
Shika mic vizuri.
Kila mic vizuri kaka.
Kulingana na vile bei ya mafuta imepanda hapa nchini, kuna matumaini yote yale kwa Mkenya wa kawaida kwamba gharama ya maisha itashuka chini tukiendelea, tuseme mwaka huu ukiisha ama miaka mingine ijayo, na pia bei ya mafuta huenda ikashuka ama ikaendelea kupanda zaidi kutokana na pale ilipo kwa sasa hivi?
Naam. Pale bei ya mafuta kupanda zaidi, tumemsikia Waziri Moses Kuria akisema kila baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa bei ya mafuta itapanda kwa shilingi 10. Kwa hivyo swali hilo naona tayari jibu, kama alikuwa anazungumza kwa serikali ama kwa binafsi yake mwenyewe, lakini jibu ametupatia. Sawa.
Lakini ile swali lingine ni gharama ya maisha huenda ikashuka kweli ama itaendelea kwenda juu zaidi?
Naam. Bi Wamae atajibu. Itaendelea kupanda. Bi Wamae.
Wacha niulize, niambie Jeruto ya kwamba hizi taxes.